Wakati mwingine wanasema Sarafina, ukipata pesa inawezekana kuna watu wengi ambao ulikuwa unaishi nao karibu ukagombana nao.
Mm. Mm.
Kuna watu wengine huwa wanapenda kukuona ukiwa chini, ukiwa juu wanakutenga.
Ni mm. Mm.
Yaani wanasema kwamba people they can support you, lakini hawataki uwe zaidi yao.
Yaani nini?
Huo msemo una ukweli, lakini sitaki kurelate na hiki kitu ambacho kimetokea kwa Baba Levo na Rayvanny kwa mujibu wa Baba Levo.
Stay there.
Sitaki
Stay there. Kuna yule ni katibu binafsi wa Rais Samia, kama unamjua, anaitwa Waziri Salum. Kama unamjua yule brother. Yule brother huwa anaandika andika vitu mtandaoni. Kwa siku niliona ameandika kitu, nilikifikiria mara mbili, ila kina ukweli mkubwa sana. Kwamba sio kila rafiki yako anayekusaidia ukiwa kwenye shida ana upendo na wewe. Kuna wengine wanataka wewe uwe tu pale kwa ajili ya kusaidiwa, ila usifanikiwe. Yaani ukifanikiwa wana mind kabisa. Kati wewe unahesabia kwamba huyu anavyonisaidia anatamani nifanikiwe.
Yeah, nifike sehemu fulani.
Ila ukifanikiwa ana mind like how?
Hataki kabisa, anaona kabisa.
Kwa nini unakuja kwenye sehemu yetu? So ndo hiyo naiona kama ndo hiyo uliokuwa unaisema hapo kwamba watu wanataka usifanikiwe. Yaani ukifanikiwa unawachanganya kabisa. Wanataka wewe uwe tu mtu wa kuomba msaada siku zote. Yaani naomba 20,000, naomba, hawataki ufanikiwe. You understand?
Yeah.
So ukijua maisha rahisi kuyaishi.
Sasa Baba Levo amedai kwamba since ameanza kuonesha nyumba yake, since ameanza kuonesha mafanikio ambayo ameyapata, since ameanza kazi yake, you understand? Kwa upande wa rafiki yake karibu Rayvanny ni mtu kama ameanza kumuona kama ni adui yake
Kwani Rayvanny ni rafiki yake wa karibu?
sana, kwa sababu Rayvanny ndiye alimpeleka pia kwa Diamond, in case you don't know.
Ah, yeah, alisema.
Kwa hiyo Rayvanny ana mchango mkubwa sana kwenye kupush kumpeleka kwa Diamond na mafanikio ameyapatia pale.
Na anasemaga.
Yes. Sasa kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba toka ameanza kuonesha jumba lake na vitu vingine, ni kama vile Rayvanny ameanza kumkunjia, na anasema kuna project ambayo ameifanya na miaka miwili sasa haijatoka mpaka sasa na anaizuia. Kwa hiyo ameona kwamba aendelee na michakato yake, ila amempa makavu kupitia Instagram account yake.
Oh yeah?
Yeah, na kabla ya yote jamani, nikukumbushe tu kwamba tuko na Goldberg, tusije tukakosa hela. Goldberg jamani, bia nambari 1 hii nchini Tanzania. Icheki sasa, ipo kwenye liquor store zote na sehemu zote zenye bata. So kama unataka kutumia au unataka kuenjoy, KB waonyeshe watu Goldberg. Mbona unakuwa na roho mbaya hivyo? Jamani. Sarafina, pombe ni muhimu.
Naiona. Naiona.
Pombe ni muhimu.
Lakini hii inaruhusiwa kwa mtu mwenye juu ya umri wa miaka 18.
18. Na hata pia ukiwa na umri wa miaka 18 kunywa kistaarabu.
Kama una kunywa kistaarabu shaka, kunywa kistaarabu bana. Lakini pia hiyo kama una chini ya umri wa miaka 18 huruhusiwi.
Sasa yes, sasa Baba Levo kupitia Instagram account yake aliposti kwenye Insta story kule aliposti aka screenshot akaandika, mdogo wangu Rayvanny alikuwaga zamani ananipenda wakati sina hela, akaweka emoji ya kucheka.
Usitumie.
Siku hizi ananiona kama adui. Unaelewa? Alafu kwenye caption chini akaandika kwamba tangu amejua nina visenti benki, basi ananichekea kisabuni tu. Duh. Alitaka niendelee kuwa kapuku nisiyejielewa. Siposti tena nyumba maana chuki zitanimaliza. Nina ngoma naye kaizuia miaka miwili hataki itoke. Acha kesho nitoe goma langu homeboy.
Ehe, Homeboy ni ngoma ambayo yuko na Diamondplatnumz.
Hayupo na Diamond ila amemwimbia Diamond Platnumz.
Ah, amemwimbia Diamond, sorry. Amemwimbia Diamond. Sijui nini Homeboy. Alitupaga kionjo kama unakumbuka.
Yeah, sure.
So, kwani kwa Mnyakyusa
Lakini sasa hayo ni mawazo ya Baba Levo mwenyewe ndo anasema hivyo.
ampendi tena Baba Levo?
Sasa hatuwezi, ana haki pia kuzungumza hivyo official Baba Levo. Inawezekana pia ikawa ni kweli au ikawa ni uongo, sababu nawe unajua utapima vipi chuki ya mtu kama aliweza kukusupport, na kama ngoma ilikuwa na miaka miwili it means kwamba ni kitu ambacho juzi, kwa nini mtu awe na chuki na wewe kama ulifanya naye kazi muda mrefu hivyo?
Mbona nyumba ameanza kuonyesha tu sasa hivi? Au anachangamsha genge.
Lakini pia Baba Levo, Rayvanny alikuwepo siku ya uzinduzi wa ofisi yake Seven Media, alikuwepo pale.
Seven Media yeye alifika pale.
So ni kitu gani ambacho pengine Rayvanny awe na chuki nacho kiasi hicho? Yani
Lakini kumbuka Baba Levo ni mchekeshaji pia. Si akawa anachekesha.
uchekeshaji anaenda kwenye kumwambia mtu kwamba anakufanyia roho mbaya nako.
Ah, sasa kwani si anaandikaga tu Baba Levo si
Sawa, hapo kuna image ya mtu unajua, safi. Sijisahau.
I know, lakini Baba Levo si unajua ila Baba Levo hana kawaida hiyo. Hana kawaida hiyo. I don't know what happened, lakini hey, mtu akijenga nyumba unamnunia?
Watu
Mbona it makes sense? Lakini Baba Levo na Rayvanny wamekuwa na kaushikaji kao fulani hivi. Na Baba Levo alikuwa anasema anaweka wazi kwamba Rayvanny pia huwa anamuokotesha sometimes.
Yeah, naokota sana kwa Rayvanny. Sasa sijui nini ambacho kimetokea. Pengine kuna jambo lingine la ziada ambalo linaendelea kati ya wawili hawa limepelekea hilo.
Unahisi itakuwa ni?
Sijui, mambo ya kazi. Inawezekana kuna mambo fulani hayako sawa. Unajua mpaka watu ambao ni marafiki kuniambia kwamba Rayvanny hapendi maendeleo ya Baba Levo inanipa swali, kwa sababu mpaka mtu ameweza kukupeleka kwa bosi wake mkawa marafiki na nini, mafanikio tumeyapata ukiwa hapo hapo. So I don't believe kwenye hilo. Inawezekana mkawa wametofautiana sehemu fulani. Unajua binadamu tuna tabia ya kuhisi, eh? Yeah, inawezekana wakawa wametofautiana sehemu fulani, lakini Baba Levo ikamfanya afikirie hivyo pia.
Yeah, sure.
But I'm not sure kama itakuwa
Sijui, ila Baba Levo naye anatufanya tukae tu kwenye huo mstari wa kushindwa kujua nini ni nini na nani ni nani.
ndamtaka sana.
Kwenye huo mstari, eh? Sema jumba ni kali. Halijaisha ila linaonekana kabisa litakuwa hekalu.
Of course, amepambana bwana. Tuache twende mbele turudi nyuma. Mwana amepambana mpaka we proud of yes, kwa sababu mpaka mtu kupata mafanikio kujenga Dar es Salaam, mjue ni wachache wenye miji.
And we proud of him though. Ile iko Dar, eh?
Iko hata kama ni pembezoni, hata kama ni Kigamboni au ni wapi ni da.
Sio Kigoma.
Namna we.
Kigoma alikuwa mjengea mzee wake.
Yeah, something like that.
Okay. So umeona mafanikio makubwa sana. Kujenga sio mchezo, wewe unafahamu. Amemjengea mzee wake na yeye anajenga.
Okay.
Sio mchezo. Sio mchezo.
Kama haya leo.
Hapana. Mzee mwenyewe yuko wapi?
Namjengea baby.
Labda nijengee. Niko busy.
Uko busy. Lakini pia kama ulivyosema, we don't take hivi vitu personal. Inawezekana pia
Baba Levo.
ikawa ni utani tu, kwa sababu kuna collab tayari ilishatoka kati ya wawili hao.
Hivi ni ipi nikumbushe?
Ngongingo.
Ah, oh, yeah.
Si collab. Rayvanny alimbless Baba Levo. Kwa hiyo wanasema hata kama mtu kakufanyia baya moja, basi ukumbuke na wema. Kama ni kweli alichokizungumza Baba Levo kamaanisha, inabidi akumbuke kuna ngongingo ilifanyika hakulipa.
Na unajua hiyo hana evidence anayotoa.
Na alisemaga kwamba Rayvanny alitoa hela yote kwenye kushoot ile video Ngongingo. Sawa. Haya, kwa hiyo kama ni project hii moja tu imeshindikana, sidhani kwamba anapaswa kumbebesha mzigo wote lawama. Huyo anayemsema hapo Diamondplatnumz ni mtu ambaye amemkuta, yani mtu kumweka karibu, kumwaminisha. Unajua Diamond hawezi kuweka tu karibu, eh?
Lazima aaminishwe na mtu fulani.
Yes, ameaminishwa na Rayvanny mpaka amekuwa karibu. Kwa hiyo inabidi naye akumbuke hata kama ametofautiana sehemu fulani, asiwe ni kati ya wale watu ambao wanasema kwamba hawana shukurani kwenye maisha.
Yeah. Okay.
So ndio hivyo. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry. This is E-Trending ya Rick Media, E-Talk ya Rick Media.
Oh yeah.
Yeah, E-Talk ya Rick Media, na tulikuwa na Godbag hapa ambao anatupa nguvu. Usione na vibe hivi, basi nimeshapiga zangu Godbag moja hapa. Ehe, nyingine imebaki hii hapo, lakini pia tuko na Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari. So unaweza kuagiza gari yako sasa kupitia Mtash Motors wakakuletea kwa wakati bila shida yoyote. Kuna jamaa yule wa Kenya Steve Simple anasemaga haina nini?
Aina ni nimesahau. Alafu muongee kisauti chake.
Yes, lakini pia tuko na Magic Builders International ambao ni wauzaji wa bidhaa za ujenzi kama vile White Skim Wall Put, lakini pia sasa hivi wako na Magic Gypsum Board, ni gypsum board kali, unaweza ukaitumia katika matumizi mbalimbali. Bye bye.